German, hit them up with this one.
Ni nani mwingine kama sio msanii Burna Boy kuonesha mambo yake nje ya Afrika kupitia muziki wake, hasa kwenye engo tu ya kufanya performance kwenye mataifa makubwa. Nazungumzia upande wa bara la Ulaya, lakini pia Marekani na kadhalika. Tumeona ni kupitia Space Drift Arena Tour, tour ambayo amekuwa akifanya tangu mwezi Agosti mwaka 2021, lakini pia mwaka huu 2022 mwendelezo ni ule ule, na tumeona jamaa amekuwa akifanya performance za kikubwa, yani performance ambazo wasanii wa Marekani tumekwisha kuzoea wakifanya hivyo, yani kujaza kama one man artist. Hizi ndizo mambo ambazo tumeziona zikiwa zinafanywa na Burna Boy. Tumeona Davido amekuwa akifanya, Wizkid alifanya kupitia Made in Lagos, lakini shughuli ya Space Drift Arena Tour bado ipo pale pale. Na kwa wiki hii huyu jamaa amehusu kwenye sehemu mbili ambazo ni huko Netherland. Sehemu ya kwanza ilikuwa inaitwa Rotterdam, ambapo ali sold out kwenye uwanja wenye uwezo kubeba watu zaidi ya 16,000 kama one man artist na kufanya performance kikubwa kama ujuavyo. Huyu jamaa ana uwezo wa kufanya performance kwa muda mrefu on stage akiwa na live band, atumie playback. Jamaa ana wanakwaya wake, yani ana bendi yake inaitwa The Outsiders, na wamekuwa kihusu kuhakikisha wanawaburudisha mashabiki zaidi ya 10,000 na kuendelea kwenye venue husika, na zote ni Endo Arena. Na usiku wa kuamkia hii leo sasa, huyu jamaa pia ameweka historia kwa mara nyingine tena kupitia venue hii ni Endo Arena inaitwa Ziggo Dome huko Amsterdam, Netherland. Ni venue ambayo ina uwezo wa kubeba watu 17,000 and Burna Boy akahusu hapo na kusold out venue yote. Yani jamaa kabla ya performance kufanyika tayari yuko amekwisha kuthibitishwa kwamba ame sold out venue hiyo watu zaidi ya 17,000, Ziggo Dome, Amsterdam, Netherland. So unaweza kuona hiyo capacity, lakini pia ukubwa wa msanii Burna Boy mwenyewe na uvutiwaji wa mashabiki kwa kile ambacho jamaa amekuwa kikideliver. Na siku zote nimekuwa nikikwambia hapa, Burna Boy anaweza siachie kazi, anaweza siachie album, lakini akaendelea kupiga pesa tu upande wa performance za kikubwa kama hizi. And that's why tunaweza kusema alikuwa na mamlaka kusema kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaongozwa kwa kulipwa kwenye era ya muziki wa sasa upande wa wasanii wakubwa kwa hapa Afrika. Kwani mara baada tu ya taarifa hizi kuthibitishwa kuwa ame sold out kwenye venue hii ambayo ni kwa mara kwanza ameweza kuperform, na taarifa za kuhusu kwenye tamasha hili zilithibitishwa tangu mwaka jana kwamba atafanya performance hapo. Aliweka kipande hiki cha video ambacho alifanya performance huko Rotterdam, ambako ni huko Netherland, na kisha kusindikiza na caption isemayo mimi bado, akameka dash na kusema msanii ambaye anaongoza kwa kulipwa zaidi. So huenda hiki ambacho anakisema anamaanisha nini kutokana tu na mfululizo wa ufanyaji kazi, yani upande wa performance back to back, na reaction pia za mashabiki kwa kubwa ni uwezo wake wa kusold out Endo Arenas kubwa. Nazungumzia nje ya Afrika, huyu jamaa tumzungumzie kwa hapa Afrika, nazungumzia kwenye mataifa ya wazungu ambayo jamaa amekuwa akihusu kwa sasa. So ni back to back. Baada ya Rotterdam amehusu Amsterdam, Ziggo Dome kwenye venue yenye uwezo wa kubeba watu 17,000 na kuwekea vipande vya video hapa uone kile ambacho alikifanya. Lakini pia hii ndio tweet ambayo jamaa alitweet na kuifuta, lakini kama ujuavyo tayari imekwisha kunaswa na imekwisha kusambaa. Jamaa bado anaitunisha misuli kwa kudai kwamba yeye ndiye msanii pekee kutokea Afrika ambaye anaongoza kwa kulipwa zaidi. Unakubaliana hili? Hii hapa ni SNS Media Man.
Come check my baby. My dog is on probation. Another 5 years. Let's bring girls to his location.